Vile vile nimemwambia mheshimiwa wenu nampatia another 150 million ya kujenga soko mbili kubwa hapa Mwala. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo soko mimi nataka ianze mwezi ujao. Tuhakikishe ya kwamba wakati tunajenga zile soko tunajenga Kenya. Hapa Machakos tumetoa pesa nyingi, shilingi bilioni 25 ya mambo ya housing, ya mambo ya market na mambo ya hostels. Na mimi nataka kila sehemu ya Ukambani tuhakikishe ya kwamba maendeleo ile inaendelea Kenya inaendelea hapa Ukambani. Wale watu wa mambo ya shares ya kusema ya kwamba ati nchi ya Kenya inaendeleshwa kwa mapendeleo ama kwa ubaguzi, mimi nataka niwaambie hiyo ni siasa duni na siasa ambayo haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Watu wa Ukambani hoye! Mwala hoye! Si mnakubali tuungane jameni? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Na mimi nimekuja hapa Machakos kuwaambia kwa serikali ya Kenya katika program ya affordable housing tumewapatia shilingi bilioni 24, tumewapatia pesa ya hostels, tumewapatia pesa ya market. Tuhakikishe ya kwamba wakati mambo ya maendeleo inaendelea Kenya, Mwala na Machakos na Ukambani iko katikati ya mambo hiyo ya maendeleo. Tunaelewana jameni? Mwala tunaelewana? Mimi nitarudi hapa mapema mwaka ujao kwa sababu ya project yenu ya maji. Hapa tuko na project kubwa ya maji ya shilingi bilioni 1.5, na nimeambia wizara wakamilishe hiyo mradi in the next 3 to 4 months, lazima iwe imekamilika, ndio wananchi wa hapa wapate maji, wananchi wa hapa wajivunie kwamba wao ni Wakenya. Wakati tunajenga barabara, tunawawekea stima, tunajenga hostels ya watoto wetu, tunajenga masoko, tunainua mambo ya uchumi ya sehemu hii, ndio Mwala, Machakos na Ukambani iende mbele. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Tuendelee namna hiyo?